Refarii pamoja na mchezo wote wa jana, tunatakiwa tutumie sisi kwanza akili zetu.
Sheria na utaratibu.
Tushautazama, tushasikia wachambuzi sehemu tofauti tofauti. Sasa tunakuja mimi, Mjata, Hepi na Goza, tunajadili ilikuwa ni penalti au usilete hapa marejeo ya watu.
Sasa wewe kama Jimmy Kindoki, ile ni
Ah.
Sasa kama mimi nakueleza
penalty sio penalty?
Eh.
ile ni clear penalty kwa sababu lazima ueleze na sababu.
Eh.
Tukio lile halitafsiriwi kwenye ishu ya kushika, kwa sababu kitendo cha kushika
Ila tu niona hata Saido anasema
wengi mnaangalia juu, ile penalty imetokea chini. Yani yule Mayele alivyokaa, kwa namna alivyokaa, kuna kitu kafanyiwa huku chini. Nenda karejee, akafyatuka.
Mwenyewe unacheka. Eh.
Sasa unajua unapo hata wewe Goza, kiti kikitokea iko kimedondoka hapo ghafla, unaweza kujikuta huu mkono unapiga hiyo mic.
Ah, ah, eh.
Unanielewa sio?
Eh.
Unaweza hata kama umeshika kikombe, mfano labda unakunywa chai, kiti kikatokea mtu kakichomoa hapo, wewe ukikaa unaweza kujikuta unamwaga chai au unakitupa kile kikombe. Ndio kilichotokea kwenye ile penalty, sio issue ya kushika. Na kama ingekuwa ni issue ya kushika, nadhani mwalimu angetafsiri hata kutoa kadi. Umeelewa?
Mwamuzi yule.
Maamuzi.
Mwamuzi, sorry, sio mwalimu. Angetoa hata kadi kwa yule mtu ambaye ameshika na ingekuwa adhabu ya tuta, lakini ile ni kuchezewa madhambi yule striker.
Hii mbona mimi nanipa ukakasi?
Hepi endelea bwana.
Hepi tuendelee hapo kwanza.
Hepi kumaliza.
Nilichokuwa nakimaanisha mimi, ndugu yangu amemalizia.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Mimi nilikuwa namaanisha kwamba kwa tafsiri ya kwamba Sonso alikuwa ameshika mpira, hapana, isingewezekana kuwa penalty kwa sababu hakushika yeye.
Na kama iko hivyo basi mama ni bebe.
Simaanishi ni mama ni bebe. Goza umeangalia mpira. Mimi nimeangalia mpira kwamba Sonso alimchezea madhambi.
Okay, sawa. Macho yangu hayaoni vizuri.
Nitakupa miwani kesho. Sonso alimchezea madhambi mchezaji wa Yanga kabla ya ule mpira kushika.
Hii tafsiri.
Unaelewa? Lakini baadaye ndo likaja hilo tukio. Pale pale wakati wanagombea mpira, nadhani kwenye kugombea mpira.